Tayari kuitetea na kuilinda mipaka ya Kenya, takribani mahafala 2600 wa jeshi walifuzu hii leo mjini Eldoret. Rais Kenyatta alitupilia mbali vuguvugu la kisiasa kwa saa chache na kulirai jeshi hili kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa amani imedumishwa kote nchini. Pia alionya kwa yoyote yule aliye na dhana potofu ya uchochezi kwa madhumuni ya kuwagawanya Wakenya katika matabaka mbalimbali.
And there is no, and I say absolutely no room here for those who would raise their hands against their brothers and sisters and fellow countrymen. The leaders of incitement and violence will learn their lessons.
Naibu wa rais naye William Ruto kwa upande wake alizidi kuchochea moto wa kisiasa pale ambapo alipeleka kikosi cha Jubilee ndani ya mji wa Emurua Dikirr, kaunti ya Narok.
Sasa wewe ukituambia ya kwamba ati wewe ndio ulikuwa na sijui komiti, sijui wewe ndio uliota ndoto ya reli, mimi nataka niwaulize, ukiona hiyo reli vile imekaa, inakaa sura ya kitendawili ama inakaa sura ya mtu ya kufanya kazi?
Licha ya kuhubiri amani, Ruto hakuwasaza vigogo wa mrengo wa NASA pale ambapo alipowarai wakazi wa Narok kutofautisha siasa za maendeleo na siasa za propaganda.
Ile mpango tumepanga ya kubadilisha Kenya hii, wale tunashindana na wao ni kudoea tu, wanadoea. Mara wanasema waliota ndoto ya reli, mara wanasema walifikiria maneno ya free secondary, kwa sababu hawana mpango ingine yoyote, hawana fikira zingine zozote mpya, kwa sababu wamekuwa serikalini miaka 30 na hawana plan.
Rais na naibu wake wanatarajiwa kufanya mkutano wa kisiasa hapo kesho katika kaunti ya Uasin Gishu.
Harambee!
Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.